ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima ansha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhu dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahidun alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia chaneli ya ABUU JADAWI Online TV. Awali ya yote ni muhimidie Allah tabaraka wa taala kwa kuniafikisha na kunijaalia kukutana kwa mara nyingine katika darsa yetu adhimu ya tafsiri ya ndoto. Bado tutaendelea kuangazia zile ndoto za kupaa, za kuruka angani. Tulisema katika kipindi kilichotoka ya kwamba at-tayranu dalilu safari, kuota unaruka, kuota unapaa ni dalili ya kusafiri. Na leo tutatazama mantara ardan fi sama, yule ambaye amelala akaota anaruka kwa upana kule angani. Maanake kuna kuruka kwa kunyooka, lakini kuna kuruka kwa upana. Umelala ukaota unaruka kwa mapana, tunaambiwa dalilu ala annahu yusafiru safaran, ni dalili inayoonyesha muotaji atasafiri safari, au yanalu sharafan, au anaweza akapata utukufu mkubwa katika maisha yake. Waman wathaba fi mawdhu'i ila mawdhu'i, na yule atakayeota anaruka kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, tahulu au tahawala min hali ila hali, hiyo ni dalili atabadilika kutoka kwenye hali fulani kwenda katika hali nyingine. Na tulitoa ufafanuzi katika darasa iliyopita, kama mtu alikuwa ni maskini atabadilika kutoka kwenye umaskini kwenda katika utajiri, na kama alikuwa ni mgonjwa atabadilika kutoka katika hali ya ugonjwa kwenda katika hali ya uzima, na kama alikuwa ana cheo cha chini atabadilika kutoka katika cheo cha chini kwenda katika cheo cha juu. Lakini kadhalika inawezekana ukawa ni mzima, ukawa ni tajiri, ukawa ni mtu ambaye una cheo pia. Ndoto hii wakati mwingine inaweza ikawa taawilu ru'ya bidhiddiha, ni ndoto inayotafsirika kinyume chake. Unaweza kubadilika kutoka kwenye hali nzuri kuja katika hali mbaya, haizuiliki, japokuwa hilo kutokea ni nadra kwa wale wanaoota ndoto kama hizi. Walwathbu albaid, na kuota unaruka masafa ya mbali kabisa, safarun tawilu, hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba wewe utasafiri safari ndefu. Fa in i'tamadahu fi wathbihi ala asa, ikiwa katika kuruka kwake atachegemea fimbo, i'tamada ala rajulin qawiyi, ni dalili ya kwamba mtu huyo atamtegemea mtu mwenye nguvu. Qala an-Nablisiyu, amesema mwana wa chuoni An-Nablisiyu ni miongoni mwa wanawachuoni wa fasiri za ndoto, anasema kuruka fil manami, katika usingizi, safarun, ni dalili ya kusafiri. Fa in kana ala alqafa, ikiwa mtu anaruka hali ya kuwa amelalia mgongo, fahuwa safarun fi raha, hakika mtu huyo atasafiri safari ya raha. Kuota wewe unapaa hali ya kuwa umelalia mgongo, yani kimgongo mgongo, ni dalili inayoonyesha kwamba utasafiri safari ya raha kabisa na kutakuwa kuna mafanikio kwenye safari yako. Watairanu lighairi almusafiri bitaliba, lakini kuota anaruka mtu ambaye hasafiri, hana mpango wa kusafiri.
Tunaambiwa batala ni dalili ya uvivu. Ikiwa wewe unalala unaota unapaa, lakini ukawa huna mpango wa kusafiri, ni dalili ya uzembe na uvivu katika harakati za kutafuta maisha. Waman tara min sathin ila sathi, na yeyote atakayeota ameruka kutoka upande fulani kwenda upande mwingine, fa innahu yantaqilu, hakika mtu huyo atahama, min rajuli rafi'i, kutoka kwa mtu ambaye ana cheo cha juu, mtu ambaye ni mtukufu, ila rajulin rafi'i, kwenda kwa mtu mwingine ambaye ni mtukufu. Wa ayu sathaini kana a'la, na ule upande ambao ndio utakuwa ni wa juu zaidi kuliko upande mwingine, fahuwa arfa'u qadaran, yule ambaye atahamia kwake miongoni mwa wale watu watukufu atakuwa ana cheo kikubwa kuliko yule mtu wa kwanza. Wakila, na imesemwa katika tafsiri ya kuruka, mtu yoyote akiota anaruka kutoka mahala kwenda mahala pengine, fa innahu yantaqilu min imraatihi, hakika mtu huyo atahama kutoka kwa mwanamke wake aliye naye kwenda kwa mke mwingine. Sasa mwanamume ukiota unaruka kutoka mahala fulani kwenda mahala pengine, kama umeoa unaweza ukabadilisha mke, ukamwacha yule mke wa awali na ukenda kwa mke wa pili, pia inafasirika hivyo. Walmar'atu idha ra'at annaha tarat, na mwanamke anapoota ameruka angani, min dariha ila dari rajulin taarifuhu, kutoka kwenye nyumba yake anayoishi kwenda kwenye nyumba ya mwanamume mwingine, ameota hivyo na ikawa huyu mwanamume anamjua, fa innaha tatazawaj bidhalika arrajul, hakika ndoto hiyo inabashiri ya kuwa mwanamke huyo ataolewa na mwanamume huyo ambaye ameruka kwenda kwake. Waman tara min dari yaarifuha ila dari la yaarifuha, na yeyote atakayeota anaruka kutoka kwenye nyumba anayoijua kwenda kwenye nyumba asiyeijua, baidatun anil jidar, nyumba ambayo iko mbali na majumba mengine. Na hapa ieleweke kuna tofauti. Unaweza kuota unaruka kutoka kwenye nyumba unayoijua kwenda kwenye nyumba usiyoijua, lakini nyumba hiyo ikawa karibu na nyumba nyingine. Lakini sasa ile nyumba ambayo wewe umeruka na umekwenda ukatua huijui na iko mbali na nyumba nyingine, fa innahu yamutu, hakika ndoto hii inabashiri ya kuwa mtu huyo aliyeota ndoto hiyo atakufa. Fa innaha darul akhira, hakika hiyo nyumba asiyoijua aliyoiota ndiyo nyumba ya akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie husnul khatima. Lakini bado tunaambiwa almasjunu idha tara fi manamihi, alofungwa gerezani, alotiwa jela, akiota ameruka usingizini kwake, fa innahu yakhruju minas sijni, hakika ndoto hiyo inabashiri mfungwa huyo au mahabusu huyo atatoka gerezani. Wa idha raa almamluku annahu tara, na mtumwa mwenye kumilikiwa anapoota ameruka, fa innahu yu'taqu, hakika mtumwa huyo ataachiliwa huru. Mtumwa yoyote au yule mtu ambaye katiwa kizuizini, akiwa katika kizuizi kalala, ameota anaruka kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, ni dalili kwamba mtu huyo ataachiwa huru. Wa idha tara min alquwa au min alhaiti, na ikiwa mtu ataota ameruka kupitia fensi au ameruka kupitia ukuta, fa innahu abiqu, hakika ndoto hiyo inabashiri mtu huyo ni mtoro, anatoroka. Wakila, lakini kuna kauli nyingine inasema inna tairana, hakika kuruka, idha kana bijanahi, kama itakuwa ni kwa mbawa, fa innahu safarun, hakika ndoto hiyo inabashiri kwa yule mtu aliyoota ya kuwa atasafiri. Wa idha kana bila janahi, lakini kama kuota kwenyewe ataota anaruka bila mbawa, fa innahu naqlatu min sha'ani, hakika ndoto hiyo inabashiri kuhama kutoka kwenye jambo fulani na kwenda kwenye jambo jingine, au min makani ila makani, au utahama kutoka mahala fulani kwenda mahala pengine. Walgharibu idha raa annahu tara, na mgeni huko ugenini Anapoota ameruka, fa innahu yarji'u ila baladihi, ndoto hii inabashiri mgeni huyo atarudi kwenye mji wake, yani zimekaribia zile zama za kurejea mjini kwake. Waqila, lakini kuna kauli nyingine inayosema innahu yakunu kathiru al-asfar, mgeni anapoota ameruka atakuwa ni mwingi wa kusafiri. Waman kana yatiru ma'a tairi fi manamihi, na yule ambaye ataota anaruka pamoja na ndege, yani yeye mwenyewe anaota anapaa, lakini kule kupaa kwake anao ndege wengine anapaa nao. Fa innahu yashabu alghuraba, hakika mtu huyo atasuhubiana na watu ambao ni wageni. Waman sabaqa insana watara wasabaqahu, na yoyote atakayeota ameruka akishindana katika kule kuruka kwake, anashindana na mwanadamu au na mtu mwingine, lakini akamshinda yule anayeshindana naye, fa innahu yaqharuhu wa yarfa'u sha'ana sabiqi, hakika huyo alomshinda atamteza nguvu, lakini litanyanyuliwa lile jambo la yule aliyeshinda. Pamoja na kwamba huyu kashindwa na anataka amteze nguvu, lakini tunaambiwa yurfa'u sha'anu sabiqi, litanyanyuliwa lile jambo la yule aliyeshinda, litairanihi, kwa kule kuruka kwake. Waman raa tara fawqa jabal, na yoyote atakayeota ameruka juu ya mlima, yanalu sultatan, atapata kipaji, atapata utukufu, atapata cheo, wa yaghlib, na atapata ushindi. Kuona wewe umeruka juu ya mlima umetua, ndoto hiyo ni nzuri. Lakini ukiota umeruka na umewashinda watu wenye vyeo vikubwa bila taabi, pasina tabu yoyote, basi ifahamike kwamba wafalme na wakubwa wa nchi, viongozi wa nchi watakunyenyekea. Fa in balagha fi tairanihi muntahahu, ikiwa katika kuruka kwako utafikia kikomo, fa innahu yanalu fi safarihi khaira, hakika ndoto hii inabashiri utapata kheri kubwa katika safari yako. Lakini tunaambiwa waman raa annahu yatiru tairana mustawiya, atakayeota anaruka ule urukaji wa kulingamana, istawati umuruhu bila tabi, mambo yake yatakuwa katika mustawa pasina tabu yoyote. Kuota unaruka hali ya kuwa umelingamana na wala hautikisiki au taharuki, uko katika mustawa kabisa, ni dalili kwamba mambo yako yatalingamana, yatakuwa baina wa baina. Lakini tunaambiwa waman raa annahu yatiru qadra rifa'ati anil ardi, atakayeota ameruka kwa kiwango cha kunyanyuka ardhini, wa ra'suhu nahwa alhawa, lakini kichwa chake kikawa upande wa anga, wa rijlahu nahwa alardi, lakini miguu yake ikawa ardhini, akawa anaruka kwa kunyooka, fa inna dhalika dalilu khairul lahu, hakika hiyo ni dalili ya kupata kheri mtu huyo. Wa kullama irtafa anil ardi, na kila atakapokuwa ananyanyuka kutoka ardhini, kana arfa'u liqadrihi baina ashabi, ndivyo atakavyokuwa ana utukufu na cheo kikubwa baina ya marafiki zake. Kama masafa yatakuwa ni ya juu sana, ndivyo atakavyopata cheo. Kwa hiyo mara nyingi ndoto za kuota unapaa sio mbaya, japokuwa ziko chache ambazo sio nzuri. Mfano wa mtu anaota anaruka kutoka kwenye nyumba anayoijua kwenda katika nyumba asiyoijua, ni dalili kwamba mtu huyo atakufa. Lakini mara nyingi ni kubadilisha hali kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Lakini tunaambiwa ndoto za kuruka fil aghniyai wal ummal, kama wanaoota ni matajiri, ni wafanyakazi katika serikali, tadullu ala riasa, ni dalili ya kuwatapata uongozi. Kama ni serikalini utapata uongozi. Waman kana fi ghirba, na kama mtu anaota ameruka yuko ugenini, tadullu ala rujuihi ila baladihi, ni dalili inayoonyesha mtu huyo amekaribia kurudi kwenye mji wake. Waman raa annahu yatiru walahu janahani, na yoyote atakayeota anaruka akiwa na mbawa mbili, fahuwa dalilu lkhair, ni dalili ya kupata khairi mtu huyo, lijamii nnasi, kwa watu wote. Hivyo basi ni kushauri ndugu msikilizaji, ndoto yoyote unayoiota usiipuuze, ina maana kubwa. Muendee mcha Mungu, usimhadithie asiyekuwa mcha Mungu, mtu mwenye husda. Muendee mtu ambaye ni mcha Mungu, Muhadithie ndoto yako akutafsirie, lakini akupe ushauri. Kama ni ndoto inabashiri kheri, atakufundisha utafanya nini ili kuyaendea mazuri uliyoyaona kupitia ndoto. Lakini kama ni ndoto inabashiri ubaya, pia atakupa ushauri nini cha kufanya. Na hasa ukimwendea mjuzi mwenye kujua kutafsiri ndoto, ukimwambia tu shekhe, nimeota, cha kwanza atakachokuambia atakuambia khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Hiyo ndoto uliyoota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akujalie uipate hiyo kheri. Lakini kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na shari. Tazama uzuri na raha ya kumwelezea ndoto yule mtu ambaye anajua kufasiri ndoto. Kwanza anakuombea dua, kisha anakuambia haya ni hadithie ndoto yako. Na unapomaliza kuhadithia ndoto atakupa ushauri, na akimaliza kukupa ushauri atakuombea ile dua Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin wa halu majara. Huo ndio uzuri wa kumhadithia mtu ambaye kajaaliwa maarifa ya kufasiri ndoto, asiyekuwa na husda, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea kufuatilia darasa zetu za tafsiri ya ndoto kupitia Abu Jadawi Online TV. Lakini neno langu kubwa, jitahidi kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa ni mmoja miongoni mwa wale watakaokuwa wakipata taarifa zetu mwanzoni tu mara pindi tutakapokuwa tukiziweka. Ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.